Yaani inakuwa tamu kwa sababu inawekewa kakichuri kale. Kale kakichuri kisha kaweka kwenye nyama kanafanya ladha ya kula chakula, yaani unakuwa na hamu ya kula nyama. Watu wengine wanasema kichuri inafanya hasira. Hapana, haifanyi hasira, ila inakuwa na moyo na kusababisha unakuwa na hamu ya kula nyama vizuri. Yaani biashara kwa siku ya leo, mimi natamani kila tarehe 1 wao wanafanya tamasha kama hili, kwa sababu leo kidogo tumeingiza kipato. Maana watu wamekuja wengi, wageni wageni kutoka wilaya nyingi wamefika hapa, kwa hiyo nyama imekuwa na changamoto nyingi. Yaani nawaambia ambao wako mkoani waje mkoa wa Mara, kuna nyama ambayo inaitwa nyama ya kichuri ambayo ni tamu sana, ambayo haipo mikoa mingine tofauti na mkoa wa Mara. Nilishaongea kwamba naomba tu serikali ya mkoa wa Mara tuangalie wachoma nyama, kwa sababu tuna mitaji midogo, angalau tuletee uwezesho kamkopo, tuwe tunakopa angalau tunajiwezesha kuchoma nyama kama hivi, kwa sababu tuna uwezo wa kuchinja mbuzi moja au mbili, lakini ukipata kamkopo unaweza kuchinja tatu na nne, angalau ukajiingizia kipato kizuri.
Kwanza tunafuga ng'ombe wa asili tofauti na ng'ombe Ulaya ambao hawana maradhi mbalimbali na wao wanavumilia mazingira magumu. Alafu pia bwana mifugo wanatutembelea maeneo husika, kama kuna tatizo lolote lile wanawatibu. Kwa hiyo nyama yetu ni nyama nzuri kabisa. Nimewaambia wafike wajionee kwa vitendo, wasiwe tu wanasikia, wafike. Wakifika wilaya ya Serengeti watawapata hao ng'ombe ambao wanawataka na watakula nyama. Nyama yenyewe ni nyama tamu na ni nyama nzuri sana.
Kama mkazi wa Serengeti, ningependa kuwashauri na kutoa mawazo yangu kwa wachoma nyama waweze kutumia hizi fursa za ufugaji kama sehemu ya kibiashara, kama sehemu ya kipato kwa ajili ya kuleta maendeleo ya.
Tumekuwa na jitihada kubwa kama ofisi ya mkuu wa mkoa kutengeneza tukio hili la Nyama Choma Festival, ambavyo leo kimkoa tunaazimisha tukio la Serengeti Utalii Nyama Choma Festival lenye kauli mbiu inasema Serengeti hifadhi yetu, wekeza kwa utalii na biashara. Lengo moja kubwa ambalo sisi tunaliona kama ofisi ya mkuu wa mkoa na maono ya mheshimiwa mkuu wa mkoa ni kwamba mkoa wa Mara ni mkoa wa pili Tanzania kwa idadi kubwa ya mifugo. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini mkoa wa Mara ni mkoa ambao unapata mifugo mingi, mifugo asilia, maana malisho yetu mengi ni organic. Hivyo tuna uhakika kwamba product ya nyama inayotokana na mifugo tunayozalisha ndani ya mkoa wa Mara ni product ambayo inaweza kuuzika ndani ya nchi na nje ya nchi. Na hivi karibuni tumekuwepo na uhitaji mkubwa wa nyama kutoka soko la Sudan, lakini kutoka na nchi za Uarabuni. Utaangalia tunasafirisha mbuzi na kondoo kwa kiwango kikubwa sana. Lakini hivi karibuni tulipata soko kubwa la Sudani la kusafirisha kuwapelekea nyama. Kwa hiyo unaona kwamba tunapoitangaza nyama ya mkoa wa Mara ni nyama bora, nyama ambayo inahitajika kimataifa, lakini pia tunazidi kuwawezesha wafugaji walioko ndani ya mkoa wa Mara waone umuhimu wa kufuga kwa tija na kufuga kibiashara. Pia serikali ya mkoa tunao mfumo maalum wa kuwasajili wajasiriamali wadogo wakiwemo wachoma nyama, ambapo wanapokea kitambulisho cha mjasiriamali, na baada ya kuwa wamepata kitambulisho kile, serikali imeandaa sera madhubuti kabisa ya kuhakikisha kwamba taasisi za kifedha zina uwezo wa kuwakopesha sasa wajasiriamali hawa pasipokuwa na uhitaji mkubwa wa zile tunaziita guarantee au collateral, yani dhamana. Sasa kama tungekuwa na dhamana kama zinavyohitajika kwa taratibu za kifedha, wajasiriamali wenye kada kama hii sio rahisi kukopesheka. Lakini kupitia mfumo wa vitambulisho vya mjasiriamali vilivyoweza kuzinduliwa hivi juzi, ikiwa kampeni maalum ya kitaifa ya Mama Samia, tunahakikisha kwamba wao pia ni wanufaika wa mikopo ile. Lakini tunavyo vikundi ambavyo vya wajasiriamali ambavyo kupitia mkopo wa asilimia 10 za halmashauri tumeweza kuwaona wafanyabiashara hawa wadogo sasa waweze kujiunga katika vikundi na waende wakaombe mikopo kwenye mamlaka za serikali za mitaa kupitia fungu la asilimia 10, na wao tayari wana uwezo wa kupokea fedha ikiwa ni sehemu ya kukuza mitaji yao na kuendelea kuboresha mazingira na ufanyaji wao wa biashara. Makampuni yaendelee kuwaona wajasiriamali hawa wadogo kwamba ndio matajiri wa kesho, kwa sababu tunalo jukumu la kuwakuza, kuwalea na kuwalinda ili wakue na waendelee kuzitumia vema fursa tulizonazo kwa maslahi mapana ya kitaifa, lakini hata wao kujiendeleza katika maisha yao ya kawaida.
Kwa ubunifu wake, lakini pia kutuandalia tamasha hili kubwa. Lakini pia nimpongeze mkurugenzi wa halmashauri hii pamoja na baraza la madiwani la halmashauri hii kwa kuweza kufanikisha tamasha hili la leo. Sasa mimi kwa jina naitwa Meja Edward Floyd Goele, ni mkuu wa wilaya ya Tarime.
Kwa nami nimeungana hapa na wenzangu kwa ajili ya kusherekea ili kuweza kuona umuhimu wa nyama choma kwenye maeneo yetu. Na tunatambua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara, nimpongeze sana kwa namna anavyoweza kunyanyua vikundi vidogo vidogo, lakini wajasiriamali wetu wadogo. Hii yote ni jitihada zake za kuhakikisha kwamba wajasiriamali wadogo hasa wachoma nyama tunaweza kuwanyanyua. Na tunajua nyama ya Mara ni nzuri kuliko maeneo mengine yoyote. Na hii ni kwa sababu ng'ombe wetu hawatembei umbali mrefu, wanafugwa kisasa na kwa kuzingatia zile kanuni zote za ufugaji. Lakini pia nyama ya Mara kwa maana ya wilaya zote za mkoa wa Mara imekuwa ni nyama bora sana. Kwa hiyo tunahamasisha vikundi vidogo vidogo. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhakikisha tunawanyanyua wale wachoma nyama, na niwashauri wale wachoma nyama wote mjiunge kwenye vikundi ili muweze kupata mikopo ambayo halmashauri zinatoa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa amesema lengo ni kuwanyanyueni, na tunatambua kuna fedha nyingi ambazo mkurugenzi anajua kwa ajili ya vile vikundi, kwa ajili ya kina mama, vijana, lakini pia na wale wenye ulemavu. Tuchangamkie fursa hiyo fedha, tuunde vikundi vidogo vidogo tuweze kuchukua mikopo, tunyanyue uchumi wetu. Lakini kipekee nimpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayofanya ya kuwatumikia Watanzania. Na haya pia ni maelekezo yake kuhakikisha kwamba tunawaleta Watanzania pamoja, lakini tunawapeleka kwenye ujumuishi wa fursa mbalimbali za kiuchumi. Tumeona akishughulikia miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye wilaya zetu zote za mkoa wa Mara. Lakini tumeona ujenzi wa uchumi imara kwa wananchi, lakini pia kwa halmashauri zetu. Na ndio maana yeye mwenyewe kwa maelekezo yake katuelekeza tuhakikishe kwamba wananchi tunawashirikisha kwenye uchumi shirikishi, waweze kuchangamkia fursa ya mikopo, waweze kunyanyuka kiuchumi, na baadaye tutanyanyua uchumi wa watu wetu, lakini pia na serikali zetu za mitaa na nchi yetu kwa ujumla.